Kifungu cha 10 mstari wa 8.
Wastahili sifa za moyo wangu, uinuliwe Bwana. Sasa maandiko yanasema hivi, hata wewe uko slow kama chameleon. Tutawatoa kwa maficho yao kwa jina la Yesu. Sema amen. Ni kuchanganyikiwa tu, msiulize. Ni kuchanganyikiwa tu. Sababu ile roho iko hapa. Kuchanganyikiwa tu. Sasa wakafanya vile Mungu alivyowaamuru. Kitabu cha Mhubiri kinasema hivi:
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani,
mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani. Ehe.
na yeye abomoaye boma
Naye abomoaye nyumba.
nyoka atamuma.
Rudia tena.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani,
Mwenye achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Alafu inamaanisha sema naye mwenye kubomoa nyumba.
na yeye abomoaye boma nyoka atamuma.
Siku moja nitahubiri injili mpaka ujue nahubiri. Sema amina. Baadaye tu ningojee tu mahali. Wataniona tu. Mahali tu nikihubiri kabisa vile napendanga. Utaniona tu. Niko kwa maombi, miezi 3 maombi. Tahubiri tu vile natakanga. Sijahubiri vile nataka. Kuna vikwazo ndani. Tahubiri, taimba. Tutakuwa na watu wanaimba hapo. Tutakuwa na watu chap chap. Eh? Tunaenda speed. Yaani utakuwa kitu naenda hivi. Unajua utanikuta nikienda hivi. Hai. Tunaona kama sinema. Yaani kuna maandiko unayasoma please kama unahubiri. Unasoma maandiko mpaka pepo inalipuka. Hiyo ndio level nataka kwenda. Hiyo lazima uingie hiyo level. Unapiga hiyo keyboard mapepo inatoka yenyewe. Hiyo ndio level yangu. Eh? Ushuhuda inatolewa, watu wawili wanaanguka ushuhuda ikitolewa. Nilienda pale nikipeana meza ya Bwana. Tunapeana pande hii. Wamama wengine walikuwa nyuma wakicheka. Tulipeana pande hii kukunywa hivi watu wakaanguka nyuma yetu. Wakaangukia wamama, leso zikainuka juu. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi si mhubiri, hiyo si logo mtapeleka huko Redeem tu. Sio sikubali hizo. Nataka kitu inaingia kuingia. Kwa hiyo maandiko ulisikia wapi? Achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Naye mwenye kubomoa nyumba. Ni vile siwezi jisomea bado nikahubiri. Zamani nilikuwa msomi wa Biblia wa pasta wangu. Alifurahia sana siku zake zote. Hata nikiondoka alikataa. Alijua nikiwa na Biblia nikisoma ni kama na hiyo inakuja kwa kuomba sana, prayer. Unaona mimi sijalala kwa kitanda leo. Nimekaa hapo usiku mzima. Nimekaa na hiyo neema. Nimechoka hapa tu, ninazunguka kukawa asubuhi. Roho akinisaidia, akinihudumia. Wale mtakuja vizuri, nitawaonesha vile tutakuwa tunawekea wachawi mitego. Saa 9 wamenaswa, mambo yao imeisha kwa jina la Yesu. Tutakuwa tunashika roho ya kifo, inalia yenyewe, inaongea, inasema nilitumwa nimuue, nikarudia kwa barabara, niliona moto. Mpeni Yesu makofi mazuri kabisa. Mtapandishwa level. Na nimekuambia level za kiroho lazima uwe deep kabisa. Mwili wako, roho yako mko deep kabisa. Unasikia ninaenda hapa, nitashika mtu hapa, nitanyonga hapa, nitafungua mtu hapa, nitaoleka hapa, nitaoa hapa, pesa itakuja hapa, kabla mwezi wa 6 nitaingiza biashara yangu. Yaani roho inakuonesha matumaini. Unaota ndoto mbaya usiku, unaamuka, unaongea na hiyo ndoto, unawaambia ninawajua, hata mkikuja nilikuwa hapo, niliwaona kitambo. Basi mjipange, kesho asubuhi na waendea mahali, na nikirudi jioni nisiwakute kwa jina la Yesu. I give you that power in Jesus name. Utaongea maneno na itatimia kwa jina la Yesu. Utaongea na miti itageuka iwe nyoka, itawakula maadui kwa jina la Yesu. Ikiwa Farao nyoka imeongelesha, mti wa Musa unageuka unakuwa nyoka, vitu zisizo za kawaida. Yani unakunywa meza ya Bwana, unaambia Jehova, hiyo sauti yangu imebadilika, nitangoromea mapepo kesho yataniajilia. Nimekunywa chakula cha Yesu, sauti yangu ikiomba kwa nyumba, jirani anayetumia uchawi atakuwa anatetemeka. Roho yako hata Kinywa chako yanabadilika, yanakuwa spirit kwa jina la Yesu.
Ndio level nakutafutia. Yesu makofi mazuri.
Wewe utaona kule ninaombea mama anaitwa Mama Maria, na wakati ninamuombea akaniletea sadaka 500. Aliponiletea hiyo sadaka 500, siku moja jirani aliyekuwa na mroga ni yule alikuwa anamuuzia unga ya kupika chapati. Alipochukua pesa zake akasipaka mafuta hiyo usiku, asubuhi yake akapeana hiyo pesa iende unga. Yule mama aliposhika, alipokamata ile pesa, sababu amezoea kuroga, alishika na akaanguka chini.
Sema amina.
Siku moja tu, siku moja utaniona.
Uzuri nimeanza kupata watu wako na roho yangu. Sema amina. Watu wa kawaida tu, shirika tu wa kawaida. Kimwangalia huyu anaelewa vile nataka. Kwa Yesu makofi mazuri. Wale wa kunizoea zamani, la kunizoea. Kuna kitu natafuta ndani ya Mungu. Sema amina. Sababu nimejua level za Mungu. Siwezi kuwa naongelesha wachawi wanaenda. Mtu anakuinukia leo, unakuja unaniambia wiki moja haijaisha mama yake anaenda. Wewe usiniambia ni bahati mbaya, walikuroga, urogi kawarudia kwa jina la Yesu. Hata ukatae. Yesu makofi mazuri tu kabisa. Yeah. Natafuta hiyo roho hapa Embakasi. Na nikianza kuinuka, inuka na mimi. Mchujo wangu wa kiroho unakuanga juu sana, mchujo wa kiroho wangu. Lakini nao nikifika ile level utaona vitu zitatendeka. Mimi nataka hizo level. Ati fimbo inaongeleshwa inamesa watu. Tatuma uchawi wake huyo mtu. Hiyo mtu ya kwake tu ndio itamupiga, itamwangusha hapo kwa jina la Yesu. Hujasikia watu waliochukua majini na magari walionunua na hizo pesa zikawamalizia barabarani. Itatendeka kwa maandiko kwa jina la Yesu. Kuna watu wamewawekea mpaka makesi. Ninatuma roho ya Mungu, wakifika huko kwa hiyo makesi, hiyo kesi wageuke iwamese kwa jina la Yesu. Ni mtu level hiyo ndio tunaenda. Watakuwa wanapanga kitu kinapangua kwa jina la Yesu. Wanatayarisha kichinjio, hicho kichinjio kinakuja, wanasulubishwa kwa hicho kichinjio kwa jina la Yesu. Na wengine ni watu wadogo, mko hapa kimwili, mko wadogo sana, kifamilia mjajulikana. Nyinyi ndio wadogo katika familia, nyinyi ndio mnaonekana hamna uwezo, lakini mtakuwa na uwezo wa kuvindua vitu za kiroho in Jesus name. Endelea kukunywa hiyo roho no matter what. Wiki hii nimekuwa mgonjwa sana na nikamwomba Mungu, lakini hakuna siku ilinipita ya kufunga, sikufunga. Hata nikaongezea siku zingine mbili, na ndio nikiwa hapa nikaletewa hiyo maandiko ya kwamba nitakupatia uwezo, vitu zisizo za kawaida utazibadilisha zifanye kazi sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri. Nikapewa neno ingine, nitakufundisha namna ya kuwawekea mitego na wataenda chini kwa jina la Yesu. Sema amen.
Musa akamuuliza Mungu, nikifika kwa Farao hatajuaje ya kwamba umenituma? Mimi naongea na nyinyi waombaji, msiombe maombi tu. Kimaliza kupiga magoti, ukiamka ambia Mungu, let my enemies know I am your son, I am your daughter. Hiyo siku tu umeomba, ukitoka kwa nyumba ya maombi kule kwao kujae mapigo kwa jina la Yesu. Pasikuwe na kurukaruka, ni just rhythm yote. Sema amen. Ninakuombea hiyo. Ukijimaliza kujipangusa mchanga tu wa madhabahu wale ulikuwa umepiga magoti, hapo ndipo tu utaongea na Mungu, mwambie nikirudi nyumbani hao maadui wajue there is God in heaven. Sijakunywa damu ya Yesu ya bure, nimekuja maana iko na kitu ndani. Wasikuje kwangu tena kunipatia chakula cha ndoto. Wakinipatia wanatapika wao wenyewe, wananipatia hapa wanatapika wao kule, kwa jina la Yesu. Na ndio Musa anamuuliza Bwana, Huyu Farao unajua vizuri jamaa huyu ni kichwa ngumu, yeye asikiangi. Akamwambia ukifika mwambie Aroni ageuze fimbo iwe nyoka. Watu wengine mkitoka hapa, zile vitu mtafanya watu hawatawaelewa kama ni ukweli, watawawekelea ni majini mko nayo. Wacha waongee. It is the power of the altar in Jesus name. Give glory to Jesus. Watu wengine hawataelewa kanisa yako kuanzia saa hii. Kuna kipindi kitabadilika sana, hawataelewa ibada zako ni za aina gani. Sababu usiku ndio nimeambiwa nitapatia watu wako siri tofauti ya kushika wachawi, siri tofauti ya kukamata anga. Ikiwa anamwambia ambomoae nyumba, nyoka itamuuma. Wale watatumwa kwako, wache wakutane na nyoka, afadhali waseme uko na majini. Waumwe, waumwe na nyoka, waumwe, waumwe na vitu, waumwe na vitu. Sikia wamesema wewe ni mchawi, ucheke ukirudi na nyumba, ujue kimeumana kwa jina la Yesu. Ongeza makofi mazuri ya Yesu. Tumekaa kwa hiyo injili ya kupembeleza kwa muda, tumekaa kwa hiyo injili ya watu kutuchezea, tumekaa kwa hiyo injili ya watu kuona hakuna kitu kinaendelea. Kuanzia sasa kuna kitu kitaendelea kwa jina la Yesu. Ninatabiri kama nabii, kuanzia sasa kuna kitu kitaendelea. From today something will start to happen. Kutoka leo kuna vitu zitaanza kutendeka. Kutoka leo maombi itajibiwa. Kutoka leo watu wataongea, watasema mtu huyu ako na kitu ndani yake, mtu huyu hawezi chezewa bure, mkimchezea huyu ni waya. Kutoka leo makasi ni watajua kuna kanisa unaendanga, maango watajua kuna kanisa unaendanga. Kutoka leo jirani atajua kuna mahali umekuwa unajificha unaenda Jumapili na ni madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Jehova wacha ikuongelelee, madhabahu ya Jehova isiache kuongea kinyume na watesi wa anga yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunakaanga mahali ambapo si pazuri sana kwa kutazamwa na kuangaliwa, lakini kule rohoni tumejipanga. Kule rohoni tumejipanga. When you touch these people, you touch the anointing of God. Yule pasta aliniambia, tulibishana na pasta mwenzangu, nikimwambia ukigusa mtumishi wa Bwana umegusa anointing ya Roho Mtakatifu. Akasema hapana, mtumishi wa Mungu ni mwanadamu, huyo unaweza tandika vile unataka. Yesu bila nguo ndiye roho. Uongo. Ukiguswa umeguswa mafuta ya Bwana. Wakikugusa wamegusa moto. Receive that fire in Jesus name. Pokea hiyo moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi. Saa ile unatoa matoleo yako, saa ile unakuja kuomba, be ready to show the Lord God of your father that you are a true son and daughter ya Mungu wa mbinguni. Sema amen. Unajua saa ingine naletea kwa maushida na shangaa. Ati mtu tu amebishana na mtu kwa duka, kamwambia wewe tutaona kama utaendelea. Hakumaliza siku akaanza kukufiwa. Nikakumbuka yale maandiko yanasema, na Joshua akaweka laana juu ya Jeriko akasema atakayejenga Jeriko atakufiwa. Watu wengine msiwanguse, mafuta waliobeba ukiwachezea umeenda kwa jina la Yesu. Watu wengine wanaoomba hapa usiwanguse. Wewe ukiendelea kuangusa unatafuta kuanguka. Maandiko nasema Daudi akajificha kwa pango la Adulamu. First Samuel 22 verse 1, pili haraka. Inasema akawa amejificha, watu ambao hawana uwezo wakamwendea. Wale mmekuja kwa hii nyumba na hamuna uwezo, hamuja kuja bahati mbaya, mmekuja tukutane, niwatie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale nyota zilikamatwa, hamuja kuja hapa bahati mbaya, mmeingia niwatie nguvu. Mko area ile ya hiyo kazi sasa. Daudi anamwambia hivi, nimejificha na mmekuja. Ndio tumekuja, tunaomba uwe jemedari wetu. Nataka watu wa ndoto mbaya, nataka watu walioambiwa watakufa, kama hao wanasema mtoto hatasaliwa, tunawatafuta usiku na mchana. We will fight until they die in the name of Jesus. Sababu yule mhubiri ako pale mwindi mweusi Haspare hiyo neno mtakufa. He doesn't spare that. Amepewa hiyo. We Farao, ukinifuata tena, you are going down. From today, let your enemies go down by the power of God in Jesus' name. Waanze kwenda chini, wapende wasipende. Wamekutafuta na hujapata mtu wa kukusaidia, basi shikana na huyo mtu wako pale mwili mweusi, tuwapeleke chini kwa jina la Yesu. Inategemea yule mhubiri amepewa kipawa gani. Inategemea, lazima uelewe hiyo. Yule mhubiri lazima ukram network zake ni saina gani. Ni masomo mingi? Hapana. Ni mtu wa pesa mingi? Hapana. Lakini ako na maneno ya kiroho inaweza ponya my family in Jesus name. Oh, kuna kitu kiko ndani yangu, niko sure watu wako kwa nyumba hii ni yao, si yangu, nimepewa niwapatie. Naweza kuwa hata tumekuta, naweza kuwa kimwanadamu mambo yangu nimefinywa, naweza kuwa kimwanadamu kuna mambo yangu hayako straight, lakini tumekutanishwa kipindi kama hiki kwa pango la mwindi mweusi, nikukomboe kwa jina la Yesu. Hebu soma hii Biblia inasema Daudi akawa amejificha. Tukua tu hapo kwa hiyo keyboard ukiwa juu, anasema amejificha kwa pango. Mi huambia watu hapa ni kwa pango, ni kwa shimo. Kanisa hii kule mbele huwa hawatuoni, ni sauti wanasikianga. Listen to this Kiambu, but sijawahi vunjika moyo. Mtu mmoja aliniambia hii kanisa yako haifai kuwa hapa, inafaa kuwa kule kwa mlango, watu waone waingie. Si lazima waone, roho yangu itawatafuta kwa manyumba zao, itawaleta wakombolewe. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. My point ndio hii, mshirika aliyekuja kwa nyumba hii, I am sure ameletwa nimsaidie. No matter the circumstance, no matter ile napitia, no matter naweza kuwa sina hiyo kitu physical, lakini spiritual power and anointing can qualify me to give you what you came for in Jesus name. Watoto wako wanasaidika kwa hii madhabahu, familia yako, hapa ndipo vita yao itaishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ati kuna watu hiyo muda yote baba yako na mama yako na ndugu zako, vita yao ni mimi niliwekewa nikuje kupigana. I am ready to fight for it in the mighty name of Jesus. Daudi akawa amejificha kwenye pango la Adulamu. Watu walio na matatizo wakamwendea Daudi, akawa jemedari wao. Nikamuuliza Bwana, hayo maandiko yanamaanisha aje? Akaniambia, mtumishi wa Mungu aliye na kipawa kikubwa huwa aletewi watu wako sawa. Wanaojiunga na yeye ni maskini, ni watu hawana nyota, ni watu wamefinywa, ni watu wako karibu kufa, ni watu certificate za kifo zimeandikwa, lakini anapeangwa hao ndio Mungu wake aonekane ukubwa wake. You will see the power of our God from today in Jesus name.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu,
Daudi akakimbilia pango la Adulamu.
na ndugu zake na watu wote
Huyu mtu ni mkimbizi, mahali amejificha watu hawampendi. Hapa panaitwa kiboko cha Bwana mwindi mweusi. Hata tukiwa hapa wanatamani warushe mawe wagonge siingie na ndani. Wakiwa huko wanatamani warushe moto ichome hapa. Zamani walitamani hata kunitoa kwa uwanja huu. Niko na habari nzuri kwako. Tumewekwa hapa usaidike kwa jina la Yesu. Tumewekwa hapa usaidike wewe na watu wa kwenu. Wale mko na jamii kule ushago, you are connected with me. I will help them when I am here in Jesus name. Maandiko yanasema Daudi
Basi Daudi akaondoka huko
akaondoka huko akakimbililia pango la Adulamu.
akakimbilia pango la Adulamu,
Kukimbia ni kujificha, yani si kuzuri, ni pasa lakini si kuzuri kwake. Mambo imechacha, watu wanamtafuta wamuue. Sauli alikuwa anasema hako wapi mwana wa Jese? Nimalizane na yeye. Akiwa amejificha akaona watu wengi,
na ndugu zake na watu wote habari ya baba yake.
watu wa hiyo area wakamwambia, hata ukijificha ni wewe msaada wetu.
Waliposikia habari hiyo,
Watu wakiangalia nabii wanaweza dhamani, wanaweza fikiri watu wanamwabudu. No, ni kwa sababu huyo mtu apende asipende, amewekwa hapo asaidie watu. Hata saa ingine utashukiwa na watu, mbona kila kitu.
Ambia pasta, ni ukweli. Yule si pasta tu, ni mtu amepewa kipawa kiko juu. Hata kuna masaa tu utamuelezea bila kuomba, ishatendeka kwa jina la Yesu. Without prayers. Unaenda one on one, unaongea hizo mambo yako, inatendeka. Natamani level tu tutakaa na wewe hapa tuongee. Nikwambie amka uende, utakutana na hiyo jambo mbele kwa jina la Yesu. Hiyo level ninaipenda sana, lakini inataka watu waliojitolea, inataka watu hawataogopa matatizo. Nikiingia kwa nyumba hii huwa sitaki kufikiria nini imedaiwa, nini hakuna. Kitu cha kwanza nikiingia hapa na ulishanga Bwana, ni nani atakuja leo nimfungue, nimuoneshe njia kwa jina la Yesu. Ni nani atakuja akilia leo nimsaidie? Wakitaka kumuua tuzuie. Napenda kupigiwa simu ya watu wakiwa wagonjwa sana. Napenda kuambiwa kuna mtu amelala hospitali kuja. Ndio nguvu za Bwana zijionyeshe. Napenda kuletewa wagonjwa. Kuna wakati pale Njenga palibebwa watu mara tatu nne. Wote walikuwa wanaletwa kama wamebebwa, wanaondoka wakiwa wanatembea wenyewe. Napenda kutry Mungu wangu. Mimi ni kama Musa, napenda kwenda kwa Farao nimwambie hawa watu utawaachilia, upende usipende. Ninapenda hiyo. Ninapenda kuangalia pale kwa majina ni nani ameandikwa, ndio na mimi nianze vita naye kwa jina la Yesu. Kutoka leo wale wanatutafuta majina yao itaandikishwa mbele za Mungu, jina la Yesu. Watu wakaja kwa bahari yake wakamwambia, mwanangu, umejificha, lakini ujue tunakutafuta utusaidie.
Basi Daudi akaondoka huko.
Niliposoma hiyo maandiko, yaani soma tu nasema naye Daudi akawa jemedari wao,
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
na kila mtu aliyekuwa na
wote wakamwendea Daudi. Ehe.
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao
Na very good, watu wenye uchungu, watu wenye kuumia, watu wanaolia, watu walio na madeni, watu ambao pesa imekataa kukaa, watu ambao matatizo imekataa kuondoka, wakamwambia tutakaa hapa mpaka utuokoe.
wakakusanyika kwake, wakakusanyika.
Wale mmekusanyika mara nyingi hapa, shida zenyu kila wakati ukazitaje mbele za Bwana. Hatuchoki kuomba na kusiombea. Roho inaniambia kule ndani, one day testimony inatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
One day testimony is coming. Huwa inachosha ikikuja, lakini hata mtoto akizaliwa, mama huwa acheki, huwa analia, na mwishowe mtoto anazaliwa. Hapa kuna machozi tumemlilia Bwana. One day nakuja kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Na naona ikitendeka, kuna mtu amefanya moyo wako uumie sana. A time is coming, anasarenda kwa mafuta kwa jina la Yesu. Tasarenda kwa mafuta in Jesus name.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Wakamwambia Daudi, tusaidie.
Wakakusanyika kwake,
Wakamwambia sisi ni utakuwa kiongozi wetu wa kiroho.
naye akawa jemedari wao,
Hapo tu, naye akawa jemedari wao.
nao waliokuwa pamoja naye.
Ngoja, akawa jemedari wao. Sikia hii, alisahau hata kama anakimbizwa, akaamua wacha nitetee watu wa Mungu kwanza. Sema amen. Kuna masaa tunasahau kujiombea, tunaamua let me pray for this man, let me pray for this woman, muujiza ufanyike. Ukiwa kwa nyumba hii usiwe na wasiwasi. Kuna mtu huwa anakuombea, kuna mtu anakupenda mbele za Bwana, kuna mtu anaangalia maadui zako mahali wanatokelezea, awazime kwa jina la Yesu. Mahali umeacha sadaka yako ni mahali safe, ni mtu anakaa hapo akiomba. You have seen testimony after testimony. Umesikia maadui wakizimwa, umewaona maadui waliokuja na silaha ya kifo tukiwarudishia. Beba hiyo ushuhuda ikusaidie kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Basi Daudi akawaambia tutafanyaje? Akachukua mama yake na ndugu zake akawapeleka mahali kwa mfalme wa Moabu, akawaambia hebu weka watu hapa na mimi niende nijue vile Mungu anasema kunihusu. Mkiondoka huwa siendi, huwa nabaki hapa nikiangalia hiyo vitu ulikuwa umekalia. Naambia Mungu, hizi viti Wasikalie bure, jambo litendeke na kila wameomba kifanyike in Jesus name. Nimewaona watu hapa waliokuja, watu hawastahili kuwa na kazi wakapata. Niliwaona watu hawastahili kuwa na ndoa wakapata. Niliona familia asikustahili kukaa na amani, siko na amani. Niliona familia zingesikana, hawakusikana. Nataka nitegemee Mungu mpaka dakika ya mwisho, naye atatusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Vita inaweza kuwa mingi, lakini nina remain pale. Ni vizuri kukaa na mtu wa Mungu unayejua hata mawimbi ikikuja amesimama kwa nafasi ya akupigania. Badilika leo, badilika leo. Hata wewe uambie mama yako kwa simu, we mama, msiongope kitu, mi niko na muombaji. Uambie baba yako kule nyumbani unamuombea. Ambia watoto wako waende shule wasome. There is nothing will touch them in the mighty name of Jesus. Waambie wale mnafanya kazi, we fanya. Nothing will interfere with your life from today. We are arresting our enemies from today in Jesus name. Kwa Yesu sadaka zuri ya makofi. Daudi akaondoka akapeleka mama yake wapi?
Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu.
Akaenda Mispa ya Moabu, akaficha mama yake hapo kwa mfalme wa Moabu.
Akamwambia mfalme wa Moabu,
Akamwambia mfalme wa Moabu, panda moto, ukubali mama yangu na baba yangu watoke huko waliko kwa vita.
tafadhali ukubali mama yangu na baba yangu na baba yangu watoke huko waliko wakakae kwenu.
Wale mtaweza leo, toeni familia zenyu kwa masanduku ya maiti kwa jina la Yesu. Kuna mahali jamii yenu imewekwa, unangojewa. Wacha kuomba kimchezo, omba ukimaanisha uwatoe. Akamwambia, ninakuomba uwatoe kule waliko. Wale mtaombea pesa zenyu zitatoka kule zimewekwa kwa jina la Yesu. Kuna mahali wameficha hizo vitu, kuna mahali wameficha utajiri wa baba yako, tunaweza tukatoa kwa jina la Yesu. Kuna mahali wameficha star of marriage and a star of deliverance. Tutaongea na Bwana. Akamwambia, ninakuomba kwa sauti tu,
Tafadhali ukubali mama yangu na baba yangu
tafadhali ukubali mama yangu na baba yangu.
na baba yangu watoke huko waliko.
Watu kawaida yao hakuna mtu apendi wazazi wake, na ndio naona Daudi akaangalia akajua hapa kikiumana watu wa kwanza kufahamiwa ni wazazi. Ndio naona jirani akichukua mapepo ata sacrifice wazazi wenu kwanza, ataua mama ama baba. Hiyo ni vitisho ya kwanza, msiruhusu itendeke. Wale mko na wazazi wagonjwa, I heal them today by the power of the blood of Jesus. Wale mko na watu wanaumia, kutatoka risasi hapa ya kiroho itawaponya kwa jina la Yesu. Wale ni mavitu zimewekwa huko kwa boma, zinalipuliwa na hii moto ya hapa. Tumia hii moto hapa kutetea bwana yako kwa jina la Yesu. Tumia hii moto iko hapa leo utetee familia yenu, inawezekana. Anamwambia tena hivi, ninakuomba mfalme wa Moabu,
Tafadhali ukubali mama yangu na mama yangu,
tafadhali ukubali mama yangu, wale ninaopenda.
baba yangu na mama yangu.
Kuna watu mnapenda kazi zenu sana, nitaziombea tena leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu mnapenda ndoa zenu, naziombea tena leo kwa jina la Yesu. Kuna watu mnapenda kazi ya mikono yenu, naiombea tena kwa jina la Yesu. Kwa Yesu sadaka zuri ya makofi.
Amen.
Wewe ni Mungu wangu, haki ni Mungu unayeweza. Tutakunywa kikombe cha meza ya Bwana na roho yako itabadilika, itakuwa na nguvu, itakuwa na uwezo. Kuna roho tofauti itakupata pale katikati. Tumia hiyo roho kuwavuruga kwa jina la Yesu. Tumia hiyo roho kuwavuruga kwa jina la Yesu. Use that spirit to destroy their kingdom. Kuna watu wanatafuta roho kama hii, inaweza shambulia mapepo, inaweza taja maadui, lakini hawajaipata. Wewe ukiipata itumie vizuri kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Akaficha baba yake na mama yake.
Tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu
Tafadhali ukubali babangu na mama yangu wakae hapa, watoke huko kwa takataka na matatizo, watoke kwa magonjwa,
watoke huko waliko wakakae kwenu.
Uliota ndoto ukaona kifo ya mzazi wako. Uliota ndoto ukaona mtoto wako anazikwa. Uliota ndoto ukaona mtoto wako anapotea. Hiyo ni roho ya kifo. Fight for that spirit in Jesus name. Mambo ya kiroho nilipuuza siku moja ikaniletea matatizo. Mpaka wa leo I regret why. Sababu nililetewa kabisa kwa maono. Lakini sikuelewa kwa nini sikupiga simu nyumbani niulize kama kila kitu iko sawa. Nilishindwa kupiga simu na mpaka wa leo huwa nalaumu maisha yangu. Sababu ningepiga hiyo simu kuna kitu ingebadilika. Kuna watu mko hapa mumeota ndoto. You can do something about that dream today in Jesus name. Leo nilipokuwa naomba nikakumbuka kitu kimoja. Kaambia Mungu kama hiyo siku tu. Na nilikuwa na simu, nilikuwa na credit. Juu nini nilinizuia nisipige hiyo simu? Saa ingine tu kikitokea kitu nipigie simu tuombe kwa jina la Yesu. Sema amen. Saa ingine ukiota ndoto tu nipigie simu. Hata kama haijatimia, wewe nipigie tu tukaze. Tuachane hata na ndoto. Saa ingine ukifeel like ai, mambo si mazuri, niongeleshe tuombe kwa jina la Yesu. Hiyo siku sikuwa na mtu anaweza niombea. Wakati mwingine kama mapasta huwa hatuna watu wa kutuombea. Sana sana tunapataka watu wa kututaja tu, kutusema, kutusengenya. Lakini kupata watu wa kukuombea ni ngumu sana. Lakini wewe uko na bahati kama mshirika. Nikiona message yako hapo nitaomba kwa jina la Yesu. Hizo ndoto unaonanga uliona matanga, usipuuze, inakuanga ukweli. Unakuanga wamepanga. Sasa wewe unaibadilisha kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo. So nikakaa hapo nikafikiria, ningepiga simu ningeokoa. Ningekuwa na mtu anaweza niombea, angeniombea. Saa ingine ukiwa pasa watu wanafikiria everything is alright. Lakini kuna masaa huwa wamekutega. Kuna masaa huwa wametega wakuumize, wafanye kitu kuonekane hakuna Mungu. Na mimi nakuombea hivi, wale wanakupangia kitu ifanyike uonekane kama una Mungu, haitafanyika kwa jina la Yesu. Wanataka ucollapse, you not collapse in Jesus name.
Amen.
Wanataka uishe, hautaisha. I will pray for one thing. Usimame mpaka dakika mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mara nyingi unaweza kutoa sadaka na mambo ikaharibika. Kwa sababu gani? Adui anajua umeanza kufahamia anga yake. Na adui akijua umefahamia anga yake, huwa hako na wasiwasi na wewe. Wale mtaona dalili za adui kuongezeka, ongezeni power ya maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka niombee meza ya Bwana. Leta ile mkate tuombee. Ni Mungu unayeweza. Wewe Yesu ni Mungu. Ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, ni Mungu una wewe Yesu ni Mungu. Wewe lakini Mungu